Nishati amesema miundombinu ya usambazaji wa maji ipo katika kisiwa hicho, lakini huduma ya maji hupatikana katika vijiji viwili tu na kwa baadhi ya siku na hutoka wakati wa usiku mkubwa. Wananchi hao wametoa malalamiko hayo mbele ya jumba baraza la kuwakilisha watumiaji wa maji na nishati walipotembelea katika shehia yao.
Kwanza kupewa yale maji tulikuwa tunabahatika mpaka kisiwa cha jirani Uvinje, sote tulikuwa tunapata hiyo laini, lakini haikufikia hata miaka mitatu imeanza kukatika Uvinje, yamepotea Ngagu, yamepotea Mabaoni, yamepotea Ngagu. Sasa hivi kama alivyosema shekhe, hiyo siku anaotoka tunalazimika kwenda kijiji cha pili, tunakesha huko.
Yalikuwa yakitoka mpaka kijiji cha kisiwa cha pili yakifika maji kule, lakini sasa hivi maji yatoka hapa tu na hapa, kwa kweli hayatukizi, kwa sababu hawa watu wa hapa enda mtu apata vidoo vyake viwili vitatu aondoka. Ukifika pale kwenye mfereji pale usiku pale pana maduma hayapungui 200.
Wakitoa ufafanuzi wa maoni ya wananchi hao, mwenyekiti wa baraza hilo Mahamudu Mohamed Musa na makamu mwenyekiti Fatuma Hamza Meri wamekiri kuwepo kwa tatizo la upatikanaji wa maji katika wilaya hiyo na kwamba litapatiwa ufumbuzi, kwani baraza hilo lipo kwa ajili ya wananchi.
Mimi nikiri kwamba kweli kuna matatizo mengi katika maji. Hata jana wakati tuko Wete pale, na sheha alikuwa shahidi, alikuwepo katika mkutano wetu, tumebaini mambo mengi sana. Lakini nasi kwa upande wetu kama uongozi wa baraza tulichukua juhudi za kwenda kuonana na uongozi wa shirika la maji uliokuwepo katika wilaya ya Wete. Tumezungumza nao tukapata majibu pamoja na faraja ya baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yapo.
Wa baraza hili sisi kumtetea mwananchi mpaka hali ya mwisho. Tunakwenda tunarudi, limetekelezeka, tunaulizeni limetekelezeka, si nambari za simu tunazo, halikutekelezeka, tunalipi, tunakwenda tena, hali itakuwa hiyo.
Utabakia? Nitakabakia.
Nikiripoti na Raya Ahmada, ZBC.